Anaingia ndani ya gari.
Tunashukuru sana hapo, wanatosha kabisa. Asante sana mama, asante, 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 asante sana Mheshimiwa Waziri, tunashukuru.
Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi kikamilifu na kuondoa changamoto ya usafiri ambayo ilikuwa inakabili idara ya udhibiti ubora. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba katika mwaka 2018 serikali ilinunua magari 45 kwa ajili ya wadhibiti ubora, ambapo magari 43 tuliyagawa katika halmashauri na magari mawili tulipeleka baraza la mitihani, kwa sababu nao pia wanadhibiti ubora kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tulinunua magari 45 na tukayasambaza kwa mgao huo, lakini pia mtakumbuka kwamba tulinunua pikipiki 2894 kwa ajili ya waratibu elimu kata ili kuwawezesha kuzifikia shule zao kwa karibu zaidi. Kwa hiyo leo tunafanya hafla hii ya kukabidhi magari 38 ambapo katika yadi yetu kwa leo hapa yapo magari 12 na mengine 26 yanagawiwa huko kusini, na tumeona kwa ajili ya matumizi bora ya fedha haikuwa vizuri kuyaleta tu hapa kwa ajili ya maonyesho, lakini magari yaliyonunuliwa jumla yako 38. Lakini pia sambamba na magari hayo 38 ambayo yamenunuliwa, pia tuna magari mengine 12 ambayo tumeagiza tayari na tunategemea tawasili mwezi Mei. Kwa hiyo kama ninavyosema, serikali inaendelea kuimarisha eneo hili kwa kuondoa changamoto ya usafiri. Ndugu viongozi, serikali inaendelea kuimarisha pia mfumo wa udhibiti ubora kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na watendaji wa kutosha. Katika mwaka wa fedha 2019-20 tulipata kibali cha kuongeza wadhibiti ubora wengine 400 na tayari tumesha wapangia vituo vya kazi, wameshapata mafunzo na wako kazini wanachapa kazi. Kwa hiyo ongezeko hilo la wadhibiti ubora linasaidia kuleta ufanisi na tija katika ufuatiliaji katika vyuo vya walimu. Lakini hapa nieleze masikitiko yangu katika idara ya udhibiti ubora. Kama anavyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, jana tulikuwa na kikao cha management na mojawapo ya mambo ambayo tulikuwa tunayangalia ni ufanisi katika idara ya udhibiti ubora. Tunagawa magari haya kwa ajili ya wadhibiti ubora na tunayagawa kwenye halmashauri na kanda kuwawezesha kuzifikia shule. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza, mdhibiti ubora ataendesha gari, ataenda kwenye kata ambayo pengine iko kilomita 100 kutoka kwenye ofisi yake, anatumia mafuta ya serikali, na kwenye kata hiyo kuna shule ya msingi na jirani yake kuna shule ya sekondari. Kwa hiyo akifika kwenye kata anakagua tu shule ya msingi alafu anarudi. Alafu tutegemee mtu wa kutoka kwenye kanda ndio naye aendeshe tena barabara ile ile aende kukagua shule ya sekondari. Hayo ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Nilishatoa maagizo kwamba wadhibiti ubora wa kwenye halmashauri wawe na uwezo pia wa kukagua shule za sekondari. Sasa mkurugenzi, kama unapanga watu kwa urafiki, nimekupa mwezi huu mmoja, nataka nione ripoti kutoka kwa wadhibiti ubora kwenye halmashauri walivyokagua shule za sekondari na wameona kitu gani, na kama hawana uwezo, situweke watu wenye uwezo. Kwa hiyo nataka ufanisi katika matumizi haya ya magari. Haiwezekani magari mawili yapishane kwenda kwenye kata moja, kwamba kata hiyo hiyo anaenda huyu eti kwa sababu ametoka wilayani. Qualification zake kielimu, kimafunzo ya udhibiti bora inafanana kabisa na yule aliyeko kwenye kanda. Haya mambo mkurugenzi ya kuweka matabaka kwamba huyu ndio bora zaidi kuliko mwingine, hebu acha kabisa. Na nadhani umenielewa. Kwa hiyo hilo swala tunagawa magari haya tukalete ufanisi. Ukiangalia asilimia ya shule za sekondari zinazofikika zinakuwa ni chache.
Mheshimiwa Waziri, Ni jana tu tulikuwa kwenye kikao tukawa tunajaribu kuangalia namna gani katika bajeti yetu tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika utekelezaji wa majukumu ya idara pamoja na vitengo vyetu hivi. Na kuna swali moja la msingi sana jana uliliuliza kwamba hawa wathibiti ubora wa wilaya kwa nini hawatumiki vile vile kukagua katika shule zetu zile za sekondari, haswa hasa pale tunapohitaji kupata usajili. Lilikosa majibu lile swala moja kwa moja kwamba kwa nini. Lakini nadhani kwa vigezo hivi sasa na vifaa hivi tunavyogawa leo, tafsiri yake tunakwenda kuongeza uwezo wa idara yetu hii ya udhibiti ubora kuhakikisha kwamba inafika katika maeneo mengi kwa urahisi na kwa haraka. Lakini vile vile tulijaribu kupitia baadhi ya taarifa kwamba katika kipindi cha nusu mwaka uliopita shule zilizokaguliwa zilikuwa ni chache sana, na tulihoji sana kuhusiana na bajeti ambayo imepunguzwa kwenye udhibiti ubora, kwamba bajeti hii inapopungua hawa watu ambao ni muhimu sana kweli wataweza kutekeleza majukumu yao sawa sawa. Nadhani maswali hayo yote ulijiuliza kwa kina sana, uliuliza kwa kina. Lakini leo tunaona kwamba tunakwenda kukabidhi magari haya 38 kwenye maeneo yetu au ofisi zetu hizi za kanda pamoja na wilaya, lengo kuu ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuongeza nguvu katika utendaji kazi. Kwa hiyo magari haya sio ya anasa, magari haya ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa fursa ya kipekee nikupongeze wewe na naibu wa waziri kwa kusimamia vyema majukumu ya wizara na hivyo kufanikisha majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa rasilimali au vitendea kazi, ikiwa ni pamoja na magari 38 ambayo utayagawa siku ya leo. Lengo la magari haya ni kuwezesha shughuli za tathmini na ufuatiliaji wa udhibiti ubora wa shule kufanyika kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, magari tutakayoyashuhudia ukiyagawa leo kama nilivyosema hapo awali ni 38 yaliyonunuliwa na serikali kupitia Wizara ya Elimu katika mradi wa EP4R. Magari haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalishapokelewa wizarani na leo hii tutashuhudia ugawaji wa magari haya ambayo utayagawa ofisi za udhibiti ubora wa shule ngazi ya kanda, wilaya na makao makuu ya wizara.